Na George, alafu bado George anipigie kuniambia unataka pesa. Aku kuona jana akwambie akupatie hiyo pesa. Jana saa zile mlikuwa hapa uchi, mbona angekupea hiyo pesa? Just pack your things and go. Uko na madharau, it shall never be well with you, nikwambie. Mimi ni sister yako mkubwa unanifanyia hivi. It shall never be well with you, akweri. Ber midhi neno hakuna, hakuna utawaiona.
Eh.
A 16 years old amegongea sistake.
Aha.
Yaani mtoto wa 16 years anaishi kwa sistake, amemgongea.
Eh. Mhm. Ui. Iye.
Ae, noma sana.
Kwani dunia inaelekea wapi? Mtoto wa miaka 16 anagongeana. Wah.
So nimecheki pale mneti, mrembo analalamika, yeye ametokea mashughuli zake,
Mm. Mhm.
akiingia tu hivi, ameingia bedroom, amekuta mzee wake na sister yake.
Mm. Mm. Aha.
Na sister yake 16 year?
16 years.
16 years.
So huyu boys nataka kuget kujua like assuming huyo sister yako na miaka ngapi?
Yeah. 16.
Huyo mwingine.
Yeah, the bigger sister.
Eh.
Hapo haja disclose.
So tu assume tu ni mbigi juu mtu uko na sister ako na miaka 16, wewe maybe uko 30 si huko.
Kweli.
So huyu boys unaamwaje kulala na mtoto wa miaka 16? Tubu tuanzie hapo.
Hata nashangaa.
Kwanza saizi yako wapi?
Hata nashangaa kwani huyu mrembo mpaka saa hizi huyu jamaa bado ako tu anatembea hapa free.
Miaka 16. Hiyo hiyo ni defilement miaka 16 man.
Saa hii angekuwa tu ako huko ndani anakula maharagwe.
Kai. Hii. Na kitu fani, hiyo clip nikisikia, sikia. Udem hadi ang'ang'ani like sister yake maybe ampeleke hosi ama nini. Yako zile tu za pack your things and go.
Alafu unaona hata huyu sister yake ni kama ako na kiburi, huyu mdogo the 16 years old, ni kama ako na kakiburi fulani.
Eh. Mhm.
Juu ukicheki huyu akimwaddress akimwambia we amkaenda you pack and go.
Mm. Mm.
Mrembo tu ako kwa simu.
Hey. Unajua sasa hapo inategemea huyo boys wake alikuwa anaongea nini na huyo mtoto mdogo.
Yeah.
Mengi huyo mtoto mdogo anajua story mingi.
Ai, anaongea nini?
Bro, kufikia point anaingisha huyo dem bed, kuna story ashapiga naye kuhusiana na sister yake mbigi.
Maybe unajua maybe inaweza kuwa walikuwa wanaishi single nini hizi ma single rooms.
Mm. Mhm.
So unajua single rooms ni kitambaa tu inakuanga imekata ka curtain.
Mhm.
So jamaa maybe akipiganga huyu mrembo, akimpiganga mechi, maybe aka kanakuanga kanasikia.
Mm.
So maybe kashaitamani kusikia vile sister yake anasikia. Huyu anasikia.
Oh, so ika lead to that.
Hey, kaliduda.
Speaking of the same, kuna ka story fulani nilisikianga.
Eh, hebu nichore.
Kuna the same to situation, kuna dem alikuwa anaishi na sister yake na alikuwa ameolewa.
Yeah.
So siku moja akapatana na bwana yake amebeba nini? Suruali. Akamuuliza hii suruali ni ya nani? Akasema nimebuyia sister yako. Like, does it make sense?
Okay, maybe anaweza mbuyia, maybe unajua
Ai, alijuaje sister yake mdogo anataka suruali?
maybe alimrequest. Sometimes a man, na unajua mwanaume wa gift ni kadhaa unaweza patia mwanamke or a lady.
Bro, this is like huyu ni dada ya sister yako na tena ni mdogo, unambuyaje suruali?
So
We kama nani?
Hiyo nayo ni trick, lakini wewe unaweza nunua.
Aha. Ah, sasa na yeah, it makes sense bro. Like tunafaa tukuwe na boundaries. Unajua sasa hizo stories za kubaiana mtoto mdogo gift and everything ndio zinapelekeana, ushajipata uko bed na mtoto mdogo. Na huyo boys anafaa like anafaa tu achangamkiwe. Huyo kwanza huyo bibi yake angempost tumuone tujue ni nani. Eh, na sasa yako wapi na anafanya nini?
Tumcheki hata kasichana tukajue. Juu saa hii kashapasuliwa kakiwa 16. Watoto wa 16 years hapa nje wanapeleka vijana ndani.
Mm.
Vijana wanakula maharagwe kwa sababu ya 16 years.
Eh, lakini sasa vile hadi
Lakini ukiangalia ni anakaa mkubwa, hata wewe ungeingia hiyo mtego.
oh, like
Na unaweza pata huyo jamaa hakumtoshelesha.
Huyo mtoto mdogo.
Hakuna mtoto mdogo hapo.
Guy, kwani dunia inaelekea wapi kwanza? Like unataka kusema huyo boys haizi satisfy huyo mtoto wa miaka 16?
Ako kakwela katakupeleka mbio.
Eh. We.
Huyo itabidi umeita tu, umeenda tu surgery.
Mm.
Uongeze tu msolo.
Ile BBL. Wah, ngori.
Huyo?
Eh.
Ai, hapana.
Na au maGen Z nini inawasumbua?
Si unataka kusikia vile watu wakubwa wanasikia?
Umecheki clip ya huyu boy Gen Z na mama wake?
Nimecheki hiyo clip. Hiyo yenye ameshika mamake kutoka nyuma akiwa kitchen.
Eh, eh.
Hiyo nayo ni noma.
Wah.
Hiyo nayo ni noma. Hiyo
Nini inasumbua vile maGen Z like?
relationship si kawaida.
Hiyo si kawaida. Kwa sababu venye amemgrab kutoka nyuma. Unaonanga wale watu wako in love. Ile like mtu anakujanga kitchen ana cuddle bibi ama demu wake. Amecuddle huyo mamake hivyo.
Mimi hadi bro, sikumbuki mara ya mwisho kusalimia hivi mamangu na mkono hivi.
Kwanza ile sufuria anaweza, kwanza ni jikoni.
Sikumbuki bro.
Ile sufuria anaweza kutoa nayo. Noma noma noma.
So, na imagine boys anachota hivi mamake. Na hadi bro, mi hadi sijai hug mamangu. Na hadi sidhani kama nitaimhug. Na like uko na hizo guts za kubeba mamako hivyo juu juu.
Yaani amembeba kwanza, amembeba akamzungusha, akazunguka na yeye.
Wow.
Alafu kuna ako kingine kadogo kalikuwa kameketi tu hapo hivyo. Kameangalia tu kameng'edhi. Lakini sasa nimecheck check hapo comment section, watu wanasema huyu inaweza kuwa ni stepmother.
Step mother.
Inaweza kuwa ni stepmother. So kijana huwa anampeleka na uradi wakati mzae maybe ayuko.
Hayuko. So mi na imagine kwa hiyo scenario wakati alikuwa na swing hivyo na huyo mkoro, halafu sasa baba yao achomokee.
Yeah. Nani kwanza alikuwa na record? Tuanzie hapo. Nani alikuwa na record?
Na alikuwa na record.
Nani? Ama hiyo ni CCTV? Hiyo ni clip ya CCTV.
Ah, hiyo CCTV.
Nani alikuwa na record? Tuanzie hapo.
So ni budake.
Maybe kijana alificha simu mahali, akasema maybe wacha huyu mwanamke wangu naji feel nice na yeye, hebu wacha nimrecord le.
What if ni baba alikuwa na record? Baba yao.
Hapo watakuwa na blunder. Huyo jamaa ajue tu akiendanga job, kijana yeye anamgongea.
Wah.
We, unajua hivyo ndio inaendanga tu hivi unasikia kijana anagonga mamake.
Hey, na feel tu kunafaa kuwe na boundaries like between mtu na wazazi wake, mtu na sister yake, mtu na in-laws wake.
Kunafaa kuwe na boundaries. Yeah.
Ai, ina get out of hand. Hadi sasa tuseme ule kijana ule 16-year old mwenye alikulia sister yake, pia walikuwa na kamazoeano fulani.
Maybe ilikuwa ni mazoeano, huyu jamaa akitoka job ana hug huyu, ana hug ako kadem.
Hiyo design.
Yeah. So unaona ule kadem anaendelea kudevelop feelings. Unajua hiyo at that age napata wako adolescent stage.
Sure.
Yeah, so maybe wakajikuta na wakakutwa.
So inafaa tu like mtu alearn like kuna tu relationship zingine hazihitajangi like hazihitaji mazoeano mingi kaa hiyo.
Yeah, just keep distance.
Ah.
Kama si mtu hata mmezaliwa, hata sister yako hufai kuwa karibu na yeye sana.
Man.
Unaweza jikuta umemess. Juu siku hizi ama jinsi hatuwaoni fiti. Kama ukicheki watu mbao na macousins wao.
Ah, kazi ninaeleweka.
Kwani cousin wangapi wamepigana hapo nje?
Kazi kazi inaweza kuwa on.
Cousin wamepigana.
Ah, lakini sasa mtu na eh,
Sasa nikuulize, hebu nikuulize. Unaweza gonga mtoto wa brother yako?
huyo si cousin yangu.
Kwani ni nini?
Huyo si cousin yangu.
Aya.
Cousin naweza gonga mi bila kuogopa ni cousin ya upande wa mama.
Okay. We.
Ah. Hapo mi siwezi ogopa.
We.
Lakini upande wa dad ndo naweza cheza safe, lakini upande wa mkora zi, zi, zi.
We. We. We, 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 we.
Hiyo mi siwezi ogopa.
Nikuulize mamako.
Mm.
Halafu sasa ako na sister yake, si ni kweli?
Mm. Mhm.
Huyu sister yake ako na mtoto.
Mm.
Na wewe ni mtoto wa huyu. So ni masisters wako. Huyu ako na mtoto boy na huyu ako na mtoto girl.
Mm. Mm. Mhm.
So mnaweza gongana?
Tunagongana, acha nikuambie mbona. Susikie. Ukiangalianga like huyo mtu hakuna tu vile mko connected naye. Hamna relationship.
Mko kwa
Relationship mko nayo ni ile tu imaginary, ile ya kufikiria tu ni bro, hamko connected hadi by blood.
No, you are connected by blood kwa sababu mamako na ule sister wa huyo ni sisters.
Hamko by aje. Mm. Mhm. Okay. Mtu akifanya DNA anafanyanga na DNA ya nani? Kudetermine la uko mtu. So unafanyanga na budako. So mi nikifanya DNA niko connected much na side ya budangu.
We. Okay, yeah.
Ule cousin yangu akifanya DNA ako connected side ya buda yake.
Okay.
So ukikuja in real sense mi sionangi kama tunakwanga hapo na relationship. Ni kale tu kanakwanga kale kakufichia wet lakini ah,
Ushai sasa juu umesema unaweza gonga.
ah.
Ushaigonga?
Sasa ni venye siwajuangi.
Huyu jamaa ametuchezea.
Ah, zi. Ni venye mi siwajuangi.
Ah, hiyo hapana. Hiyo
Nasikianga tu wanakuanga lakini hatujai patanga time ya kufanya interaction na wao.
hiyo umetuchezea hiyo. Hiyo.
Cousin hawakwangi by the ma relative. Cousin upande wa mama hao si ma relative.
We, mtatuambia kwa comment section kama cousin pande ya mama na kuanga ma relative. Na wewe unaweza gonga cousin yako.
Mhm. Yeah.
Eh?
Juu kama saa hii venye inaenda, sister yako anakugongea.
Huku sikianga by the way, hadi Kenya walipasingi hiyo law ilikuwanga as in ni hiyo mambo tu ya cousin cousin ikianzanga, there is a law ilikuwa passed, unaweza kulana na unaweza oa cousin yako by the way.
We,
Saizi Kenya iko legal, you can marry your cousin.
hiyo hapana.
Ah.
Hiyo sisi, hiyo hapana.
Aha.
Hiyo mimi siwezi jaribu.
Ukiachana na hiyo story, kuna clip ingine iko hapa hivi, sikiza.
Yeah.
So huyu mkora analia ni aje, ukiolewa azawa kama dem, ufai kuzaa watoto wako wote na mwanaume mmoja.
We?
Akaji explain aje, unafaa at least uzae nje kama mtoto kamoja ama tuwili.
Dem azae ama jamaa.
Dem, ukiingia kwa ndoa kama mwanamke usikubali sikia sasa nikwambia reason alipeana.
Eh. Wewe hata usimalize hiyo story.
Asumi umeolewa na bwana A, akasema sasa huyo bwana A upate kwa familia yao wako tu na kale kalana, hawezi pata kidola, like hawezi omoka tu, upate tu hiyo family iko tu na kale ka generational kanaitwanga aje, kakasi ama nini, hawezi omoka.
Yeah.
So akasema kucheza safe as a woman, cheza nje upate katoto, but chini ya maji. Huyo mtoto hatakuwa na hizo laana za hii familia nyingine. Unacheki sasa? Sasa hapo utakuwa umejipiga kanini? Utakuwa umecheza inaitwa ngaje? Utakuwa umeekelea mara mbili kama dem.
Hiyo nimekatana nayo.
Bro, mimi at some point nilifeel ana make very very big sense.
Hiyo nimekatana nayo.
Ana make sense.
Wewe unaweza penda ukuje kujua umeishi na bibi, alafu ukuje kujua ni kama alikucheat, akazaa na wewe.
Sikia, huyo demu amesema aje?
Ai.
Chini ya maji.
Ikijulikana siku hizi kuna DNA.
Ndio utasha bro.
Mimi lazima nifanye watoto wangu DNA.
Ndio unashanganga tu like unakuanga na katoto kingine like aka katoto ni ka smart. Unashanganga aya bradi mimi sinanga hiyo.
So ako ka smart si kako.
Yes, unakuja kupata huyo mtoto mjanja hadi akoge wako.
Ai.
So hiyo ni mwanamke amekaa chini akafikiria mbele akaona few.
Future.
Yeah.
Okay.
So madem, mkuwe guided. Lakini hiyo advice by the chezeni hivyo like hapo unakuwa na varieties.
Msijaribu. Juu utaachwa. Mtu mwana Aya, siku hizi kuna DNA, wewe usijaribu kitu kama hiyo.
Bora ucheze safe, boys asijue.
Kwa sababu utapigwa heartbreak ingine noma sana. Hiyo siwezi jaribu.
The same way mademu anasemanga ni aje? Alikuwa nani alikuwa anasema hiyo story? Aliniambia the same way vile siku hizi mabibi washikangi simu za wanaume by the way. Hizo visa zimereduce sana.
Yeah.
Wanaogopa. So the same way mademu waliogopa simu za wanaume, ndivyo anadai pia wanaume wachore story za DNA.
Hapana. DNA lazima tujue.
Ah.
Lazima.
Simtaka mademu wachoree simu zenu, wakachorea.
Yeah.
So pia wao wako na humble request. Story za DNA wachaneni nazo kama wanaume.
Tuchore. We, saa hii DNA lazima. Venye kunaenda venye watu wanagongana, ai lazima.
Bro. So DNA ni at birth ama unafanya after how long?
You can do it, maybe unaweza amua tu mtoto akue like hata 3 years, 2 years.
So okay, umengoja 3 years.
Unajua, jana nilikuwa naangalia a certain clip online. Jamaa anasema hivi, it's cheaper to do a DNA than kufundisha mtoto from lower classes mpaka amalize university. Itakuwa very expensive rather than ungekuwa umefanya DNA ile mapema, babaka aende kumfunza.
Kumfunza.
Kama ni wako uendelee na yeye.
Eh.
So it will be.